Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na kitabu chetu ambacho kina unwani ya kusema kaifa turabbi auladaka, vipi utawalea watoto zako, kwa kupitia kanuni au misingi 30 ambayo itakayokufikisha katika malezi yaliyokuwa bora, katika yani njia ambazo zitakufikisha katika malezi bora ya namna utakavyolea watoto zako. Na bila shaka tumemaliza utangulizi ambao umekuwa ni utangulizi wenye faida kem kem, na baada ya utangulizi kinachofuata ni kuingia katika misingi yenyewe ambayo shekhe ametuwekea ndani ya kitabu chetu hiki. Lakini tunapotazama katika ukurasa wa 11, shekhe kasema wa qabla an nabdaa bil qawaid, kabla hatujaanza hii misingi, uhibbu an tuqayyima nafsaka wa waladaka bihadhihi alas'ilati almuntaqati bi'inaya. Ninapenda wewe mwenyewe kwanza ujipime nafsi yako pamoja na watoto zako kupitia masala haya ambayo yaliyochaguliwa. Bimaana haya masala shekhe anakuelekeza ni masala ambayo kila mmoja atajiuliza kipekee na ataweka majibu peke yake, kisha baadaye atatizama natija ikoje, alipata natija ipi sawa na hayo masala. Akasema wasatujibu anil as'ilati bina'am ahyanan la. Haya masala ambayo shekhe anakwenda kuzungumzia, wewe itakubidi ujibie kwa kutumia ndio au hapana. Yaani suala linapokuja we mwenyewe unafika unajibia ndio, sawa na ile suala ikiwa kwamba ni ukweli hicho kitu kinakuhusu. Ikiwa kama hakikuhusu utajibia hapana. Kisha baadaye utaona natija ya hayo mambo. Tukienda katika ukurasa unaofuatia katika masala hayo ambayo shekhe katuwekea, kaanza upande wa kwanza ni masala ambayo yanakuhusu wewe mlezi, kujipima wewe mlezi, uone kwamba je, uko mzazi bora aidha ungaliki na makosa fulani katika masala ya malezi. Kwa hiyo tunasharehesha haya masala, kisha kila mmoja atajiuliza tena hayo masala na aende anaweka majibu sawa na jinsi masala yatakavyokuwa yamekwenda. Suala la kwanza, hal anta tuhibbu al-atfala? Je, wewe unapenda watoto? Hilo ni suala la kwanza. We mwenyewe baadaye utarejelea masala kisha wende unajibia. Jibu lako kama ikiwa ni ndio, yani hapo sasa usijiogopei, ujibu kile ambacho unavyojijua wewe. Je, unapenda watoto? Jibu lako ikiwa ni ndio, unaandika sehemu fulani. Jibu lako ikiwa ni hapana, unaandika sehemu fulani. Kisha suala la pili, hal yuhibbuka al-atfal? Je, watoto wanakupenda wote? Jibu ni ndio ama hapana.
Suala la tatu, hal tara anna tarbiyataka kanat sahiha? Hivi wewe unaona kwamba vile malezi yako yapo sawa? Hivi wewe unaona kwamba malezi yako yapo sawa? Jibu ni ndio ama hapana. Suala la nne, hal turai alfuruq alfardiyya baina alatfal? Je, unachunga utofauti wa kibinafsi wa watoto baina ya watoto zako? Bimaana una watoto zaidi ya mmoja, ikhtilafu ambazo zinapatikana, utofauti unaopatikana baina ya watoto zako, je, huyu tofauti wote unaumiliki vyema na kuudhibiti ipasavyo, au kuna sehemu moja ambapo unakuwa unaegamia? Jibu ni ndio ama hapana. Akasema, hal tufaddilu al-asalib al-hadithata fi tarbiya? Je, unafadhilisha uslubu wa kisasa katika malezi? Katika malezi unafadhilisha mfumo wa kisasa, yani kumlea mtoto wako sawa na hali ambazo tunazofika kisasa, tofauti na jinsi wazazi wa zamani walivyokuwa wakilea watoto zao. Jibu ni ndio ama hapana. Akasema, hal indaka alqudratu ala tanmiyati wadhifatin, hal indaka alqudratu ala tanmiyatin wa tawdhifi almawahib? Je, uko na uwezo wa kukuzisha kipaji cha watoto? Mtoto wako limuone kuna kipaji fulani. Je, wewe mzazi una uwezo wa kusababisha hiki kipaji cha mtoto wako kikue? Je, una uwezo wa kusababisha mtoto wako ainuke katika kile anachokipenda katika masala ya kazi kama jinsi anavyopenda yeye? Jibu ni ndio ama hapana. Akaendelea kusema suala la saba, hal anta qadirun ala al-itharati wat-tashwiqi athna al-hadith? Je, wewe mzazi una uwezo wakati unapokuwa unazungumza na mtoto au wakati wa mazungumzo kumwathiri mtoto kimaongezi, au na wewe pia mzazi kuathirika na maongezi ambayo mtoto anayoongea? Ndiyo ama hapana? Suala la nane, hal indaka alqudratu ala ihtiwa al-akharin? Je, wewe mzazi una uwezo wa kuweza kulea wengine watoto? Mtoto ambaye sio wako wewe umemzaa. Mfano labda umeolewa sehemu au umeolewa sehemu, mume wako akaoa mwingine mwanamke, yule mwanamke akawa na mtoto. Je, wewe una uwezo au unaweza kweli ukamchukua mtoto wa mwingine ukamlea kama mtoto wako? Jibu ni ndio ama hapana. Hal ta'rifu khasa'is almarhalati as-saniyati litiflik? Hivi unajua marhala za kiumri wa mtoto wako, jinsi ya kumlea mtoto wako kupitia etape za miaka? Unajua bimaana miaka ya mtoto wako katika upande wa kumlea utaigawa mara ngapi, na kila miaka unajua mtoto anaishi vipi? Jibu ni ndio ama hapana. 10, hal tastakhdimu usluba athawabi wal-iqab? Wakati unapokuwa uko unamlea mtoto wako, je, unatumiaga uslubu wa thawabu na adhabu? Yaani unamwambia mtoto wako ukifanya hichi kitu Allah atakupa pepo, ukifanya hichi kitu Allah atakupenda, ukifanya hichi kitu Allah hatokupenda, ukifanya hichi kitu shetani ndo atakupenda. Wewe mzazi unatumiaga huyo uslubu? Jibu ni ndio ama hapana. 11, hal ta'rifu mushkilati at-tifli an-nafsiyya wa turuqa ilajiha? Je, unajua matatizo ya kiubinafsi ya mtoto wako, matatizo ambayo yanamsibu ndani yake yeye mwenyewe ambayo hayazungumzi, matatizo ambayo hauwezi ukayajua mpaka mtu mwenyewe hayakwambie, yanayomsibu mtoto wako, yanayomtatiza mtoto wako ndani ya nafsi yake, wewe mzazi unayajua? Na kama unayajua, je, unajua njia za kutatua hayo matatizo? Jibu ni ndio ama hapana. 12, hal laka hadafun min at-tarbiya? Hivyo wewe mzazi una malengo yoyote katika malezi ya mtoto wako? Umeshagawahi kuikaa ukatafakari, mimi mtoto wangu nataka nimlee malezi haya bora, kwa malengo fulani, au baadaye kutaka aje kuwa mtu fulani kupitia malezi haya ambayo nitakayompatia. Una malengo hayo? Jibu ni ndio ama hapana. Suala la 13, hal anta layyinun fi ghairi dha'fin shadidun fi ghairi unfin? Je, wewe mzazi unakuwaga mlaini kwa wale watu ambao sio madhaifu, kwa watoto ambao sio madhaifu, watoto ambao wapo imara, unakuwaga na utumia uslubu wa upole na ulaini? Shadidu fi ghairi unfi. Kadhalika unakuwaga mkali kwa wale watoto ambao sio wakakamavu. Bimaana mtoto wako unamlea kiuslubu upi? Uslubu wa kiukali, kumkaripia kila anapokosea, kumfokea kila anapokosea? Jibu ni ndio ama hapana. 14, hal anta qadirun ala taamuli ma'a almawaqif almukhtalifa wa taghyiri malamihi wajhika hasba ma yaqtadi almawqif. Hivi wewe mzazi una uwezo wa kuamiliana na misimamo tofauti na kubadilisha picha tofauti ambazo zinazokuonekania wewe mzazi sawa na misimamo jinsi inavyotokea? Yaani wewe mzazi, maana yake anakusudia wakati hali fulani mtoto wako anakuja na hali fulani, tena unakutana sio hata hali yenye kuridhisha, wewe mzazi una uwezo wa kukabiliana na hiyo hali? Na wakati mtoto atakuja na hali nyingine tena kinyume na ile ambayo umezoea wewe, je, unaweza ukakabiliana na hiyo hali? Jibu ni ndio ama hapana. Kisha la 15 akasema, hal anta qudwa fi dirasatika wa madhuharika wa ibadatika? Je, wewe mzazi ni kiigizo mbele ya watoto zako katika darasa zako? Yaani wewe mzazi umekuwa ukijihitamu katika masomo kutaka mtoto wako naye pia kuigie katika kuitafuta ilmu. Wewe mzazi, muonekano wako wa kiuwinje ni muonekano mzuri wenye kuridhisha mpaka mtoto wako akuigie. Wewe mzazi ni muonekano mzuri katika masala ya ibada mpaka mtoto wako akuigie. Bimaana wewe mzazi ni mwenye kufanya ibada kama jinsi sheria inavyotaka ili kutaka watoto zako wakuigie. Jibu ni ndio ama hapana. Hapa ni kumwogopa Allah, usijipatie pointi kwa kitu ambacho hauna nacho. Kwa hiyo hapa chini shekhe akasema hivi, kaifiyatu taqyim, jinsi utakavyojipima sasa. Zile ndio zikiwa tatu, ndio zikiwa tatu, bimaana kwenye majibu ni mmoja kati ya matatu. Ima wewe unajibu ndio, au ujibie wakati fulani, au ujibie hapana. Mfano, hal anta tuhibbu al-atfal, je, wewe unapendaga watoto? Ima useme ndio napenda watoto, au useme wakati fulani napenda watoto na wakati fulani sipendi watoto, au useme hapana. Kwa hiyo katika majibu yako, ikiwa jibu lako ni ikiwa ndio zitakuwa tatu, kisha wakati fulani zikawa mbili, kisha hapana ikawa moja. Huyo ni mfano shekhe kwa anakupatia wagisi mtu unavyokwenda unajibia. Sasa utapiga hesabu hivi, ikiwa zile ndio zitakuwa zaidi ya 35, ndio zako zikizidi 35, yani bimaana nieleweke vizuri, neno ndio lipe pointi 3, neno wakati fulani lipe pointi 1, neno ahyana wakati fulani lipe pointi 2, neno hapana lipe pointi 1. Nadhani hapa nimeeleweka. Neno ndio likadirie kwamba liko na pointi 3, neno wakati fulani likadirie kwamba lina pointi 2, neno hapana likadirie kwamba liko na pointi 1. Kwa hiyo utakapopiga hesabu ukakutana umepata zaidi ya 35, yaani utakapopiga hesabu ya zile pointi zote za ndio, wakati fulani, hapana, zikaangukia kwenye 35 kupanda juu, anasema Sheikh, anta murabbin mumtazin fahani'an laka, basi wewe ni mzazi bora, pongezi kwako. Ukikutana zile pointi, zile natija zinachezea kati ya 20 mpaka 35, yani kuanzia 20 mpaka kwenye 34. Anasema Sheikh, ihtamma binafsika akthar, wewe mzazi jikosoe, jihitamu sana na nafsi yako, ubadilike. Ikiwa ni aqallu min 20, zile natija zikiwa zipo chini ya 20, sasa raji'i nafsaka, jirejee kabisa, wewe bado haujawa mzazi bora. Huyo ni upande wa mzazi. Anakuja upande wa mtoto, anakuja upande wa mtoto. Lakini haya majibu sio mtoto ndiye ambaye atakayejibia. Wewe mzazi ndio ambaye utakayejibia. Wewe mzazi ndio utakayejibia. Suala la kwanza, salimu min al-amrad al-adawiyya, hivi mtoto wako amesalimika na maradhi ya viungo vya mwili wake? Jibu ni ndio, au wakati fulani anapatwa nayo maradhi, wakati fulani anayo maradhi, au hapana. Suala la pili, salimu min al-amrad, amesalimika na magonjwa mengine kinyume sasa na magonjwa ya viungo vya mwili? Jibu ni ndio, au wakati fulani, au hapana. Tatu, yunafidhu ma yataallamuhu, je, mtoto wako yale anayoyasoma huwa anayatekeleza na kuyaweka kwenye matendo? Jibu ni ndio ama hapana, ama wakati fulani. Suala la nne, la yujadu fi baitihi mushkila, nyumbani penye mtoto analelewa hakuna tatizo lolote. Faqrun, hakuna ufakiri. Yatmun, wala hakuna uyatima. Talaqun, wala hakuna masala kupeana talaka baina ya wazazi, yani wazazi bado angaliki wanaishi pamoja. Mushajaratu, magomvi kati ya wazazi. Je, penye mtoto analelewa ni sehemu ambapo maisha yako vizuri? Ni sehemu ambapo mtoto anaishi maisha ambapo sio ya uyatima? Penye anaishi ni sehemu ambapo wazazi bado wako pamoja hawajaachana? Au penye anaishi hakuna magomvi magomvi ya hapa na hapa baina ya wazazi? Jibu ni ndio. Bimaana ndio, bimaana unasema hayo matatizo yote hayapo. Au useme wakati fulani, bimaana wakati fulani yanatokea, wakati fulani hayatokei. Au useme hapana, useme hapana, bimaana ukisema hapana, yani haya matatizo yote yapo. Ukisema ndiyo, bimaana suala limekuja la yujadu fi baiti, nyumbani hakuna matatizo. Ukisema ndiyo, maana yake hakuna matatizo. Ukisema wakati fulani, yani wakati fulani yapo, wakati fulani hakuna. Ukisema hapana, bimaana matatizo hakuna moja kwa moja. Haya, suala la tano akasema indahu alqudra ala alibtikar wa tajdid, mtoto wako yuko na uwezo wa kuanzisha kitu ye mwenyewe, akabuni kitu fulani, akabuni kazi fulani, akabuni tu kitu ambacho hakijawahi kuwepo, ndio au wakati fulani, au hapana, hana huyo uwezo mtoto wangu. Suala la sita, laisat indahu la mubala, mtoto wako hana hitamu ya aina yoyote, hana athari ya aina yoyote. Yani mtoto wako ni mtu ambaye ile Mkirundi anasema sindabibazwa, hajihusishi na kitu hata kimoja, haathiriki. Wenzake hata wafanye kitu kizuri, ye kwake hajali, wafanye kitu kibaya, ye kwake hajali. Je, mtoto wako yuko katika hiyo sampuli? Ni mtu ambaye hajali, yani vitu vyote kwake tu sawa, twende tu, ukimtukana sawa, ukimpiga sawa, ukimfanyia jambo la kufurahisha sawa, ukimfanyia jambo la kuchukiza sawa. Je, mtoto wako yupo katika hiyo hali? Jibu ni ndio ama hapana, ama wakati fulani. Suala la saba, sari'ul badiha, Je, mtoto wako yuko na ufahamu wa haraka? Ni mtu ambaye ukiuliza suala anajibu kwa haraka, hachukui muda kusema ajibie ndiyo ama hapana ama wakati fulani. Suala la nane, yafalu wahdahu ma yafaluhu amamaka. Hivi mtoto wako vitu anavyovifanya mbele yako wewe mzazi, hata akiwa ye mwenyewe, je, anafanyaga hivyo vitu? Ushagawahi kujipa muda ukamchunguza mtoto wako uone, je, vitu ambavyo anavifanyaga mbele yangu mimi akiwa ye mwenyewe anavifanyaga? Si ajabu utakutana wazazi hawajawahi kuchunguza watoto zao kwenye hicho kitu, hajali. Kwa hiyo inabidi uchunguze mtoto wako vipi, anafanyaga hivyo vitu akiwa peke yake? Ndiyo, hapana, wakati fulani. Ndio majibu. Suala la tisa, sadiqun amin, mtoto wako ni mkweli tena ni mwenye kuaminiwa. Usimtetee juu ni mtoto wako. Kama ni mwongo, andika hapa kwenye jibu la, bi maana sio mkweli. Kama ni mkweli, andika ndio. Kama wakati fulani anakuaga mkweli, wengine wakati fulani anakuwa muongo, basi andika wakati fulani. Suala la 10, ijabi. Suala la 10, ijabi. Ijabi maana yake, je, mtoto wako anakuaga ni mtu ambaye anataka cha kwake tu ndo kipite, chenye atasema yeye ndo kikubalike, fikra zake tu ndo zisapotiwe, za wengine zipingwe, yani za kwake tu ndo zichukuliwe, rai zake tu ndo zipite. Mtoto wako yuko kwenye hiyo hali? Ndiyo, wakati fulani, hapana. Suala la 11, akbaru min sinnihi. Je, mtoto wako ni mkubwa kuliko miaka yake? Maana yake hivi, mtoto yuko na miaka fulani lakini anafanya vitu vya kiutu uzima. Kuna wakati unamsikiaga mzazi anakuambia huyu ni mtoto mdogo, lakini vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo na mtu mkubwa hawezi akavifanya. Ndio makusudio. Je, mtoto wako ni mkubwa kushinda miaka yake? Vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo vinamshinda umri, ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu mkubwa? Jibu ni ndiyo ama hapana ama wakati fulani. Suala la 12, muqbilun ala fi'li alkhair. Je, mtoto wako ni mtu ambaye anaelekea kufanya mambo ya kheri kabla hata hujamuhimiza, yeye mwenyewe anajituma kufanya mambo ya kheri? Ndiyo, wakati fulani, hapana. Suala la 14, ladaihi hirfa. Je, mtoto wako yuko na ubunifu wowote ambao anaojishughulisha nao, metie yoyote ambayo anayejishughulisha nayo, kazi yoyote ambayo mtoto wako anajishughulisha nayo? Ndiyo, hapana, wakati fulani. Suala la 15, lahu hiwaya. Mtoto wako yuko na kitu anachokipenda, yani hobi ya mtu, hobi. Bimaana wewe mzazi, hivi mtu anakuja na kuuliza katika maisha mtoto wako kitu gani ambacho anakipendaga sana, akikiona anasikia raha, hata akiwa amekasirika, akiona hicho kitu au akipata hicho kitu anapata furaha. Je, mtoto wako yuko na vile anavyovipenda? Yuko na zile hobi zake yeye? Ndiyo, hapana, au wakati fulani. Kisha katika kujipa pointi utakadiria vile vile, utakadiria vile vile. Ndiyo ipatie daraja 3, wakati fulani ipe daraja 2, hapana ipe daraja 1. Kisha vile vile ukikutana daraja zako zinazidi 35, barakallahu laka fi ibnika, Allah akubariki kupitia mtoto wako. Ukikutana daraja zako ni kuanzia 20 mpaka 35, ibnaka yahtaju lihtimami akthar, mtoto wako anahitaji kujiinterese naye, anahitaji ujihitamu naye, maana la sivyo umeshamkosa mtoto. Ukikutana unachezea chini ya 20, ittaqillaha wala tudhi'u al-amana, muogope Allah na wala usipotezi amana. Kwenye darsa zetu za mwanzo tumesema kwamba watoto ni amana ambazo zipo katika mashingo. Sasa ukiona wewe natija zako zipo chini ya 20, muogope Allah. Utaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini Umefeli katika upande huo. Kadhalika ukiona natija zako zipo chini ya 35, hivyo hivyo inahitaji umuogope Allah, uzidishe juhudi na kujikosoa ili ufike katika daraja ambazo ni zenye kuridhisha. Hayo ni masala ambayo wakati fulani au wakati mwingine mtu atakapokuwa mikae mwenyewe ajiulize haya masala au ayarudilie tena haya masala, kisha aende anajipa majibu, aende anajipa majibu kwa kumwogopa Allah. Asijipi pointi, asijipi daraja fasi ambapo ni kitu asichokifanya. Amwogope Allah kama ni mtu ambaye anayetaka kufaulu. Kwa hiyo ni masala ambayo Sheikh aliamua kuyaanza, na hivi sasa anasema wanabda'u al'ana bimashiati llahi bihadhihi alqawaid alasasiyya fi tarbiya. Na hivi sasa tunaanza kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii misingi, hizi kanuni za asili katika malezi ya kumlea mtoto. Wa hadhihi alqawaidu muqassamatun ila qismaini, na hii misingi imegawiwa mara mbili. Hii misingi imegawiwa mara mbili. Tumesema kwamba ipo misingi 30 ambayo tutakayozungurukia, yani zipo kanuni 30. Hizi kanuni 30 Sheikh amezigawa kunako vipengele viwili. Kipengele cha kwanza alwiqaya, kinga. Alwiqaya, kinga, yani protection. Bimaana anataka kukusudia nini? Kanuni ambazo zitakusaidiza namna ya kumlinda mtoto wako asiji akaharibika. Kumbe inabidi kwanza upambane na njia za kumlinda mtoto kabla hajaharibika. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kisha kipengele cha pili atakuja kuzungumzia al-ilaj, tiba. Mtoto sasa amekwisha haribika, utamtengeneza aje? Utamtibu aje? Utamrudisha aje kwenye usawa wa mtoto ambaye ameshaharibika? Kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni kinga, atazungumzia misingi 28. Alafu kwenye kipengele cha matibabu, namna ya kumtibu mtoto ambaye kishaharibika upande wa malezi, atazungurukia katika misingi miwili. Yote kwa ujumla inafika na kuwa misingi 30. Kwa hiyo shekhe anasema hivi, alqismu alawwal alwiqaya, kipengele cha kwanza ni kinga. Haithu tuamiluhu almuamalata at-tayyiba, kiasi ambacho utaishi nao, utaamiliana muamala uliokuwa mzuri, allati tamna'u wa taqi min huduthi al-akhta'i al-akhlaqiyya, ambacho au kinga hii ambayo itakuja kukuziwia na itakuja kukulinda matukio yote ya kimakosa ya akhlaq, makosa ya kitabia, wal mashakili sulukiyati sayyi'a, na matatizo yote ya kiadabu ambayo ni mabovu, tatizo zote ambazo ni chafu. Hii kinga, hizi kanuni za kinga zitakulinda wewe mzazi, zitakuja kumlinda mtoto wako asianguke katika hizi tabia chafu. Na akasema wa hiya tabda'u minasanati alula litifli watastamiru ma'ahu tula hayatihi. Na hizi kanuni au kinga hii inaanza mwaka wa kwanza wa mtoto kuzaliwa, inaendelea mpaka maisha yote ya mtoto. Bimaana hizi kinga mtoto anapozaliwa anaanzana, we mzazi anza kuzitumikisha hizi kinga, tumia hizi kinga ili mtoto wako aishi nazo hata baadaye katika utu uzima wake zitakuja kumsaidia na kuweza kuzitumikisha kwa watoto zake yeye. Wa hadha alqismu huwa alahamu, na hiki kipengele ambacho ni cha kinga, cha protection, cha ulinzi, ndicho kipengele cha muhimu zaidi kuliko tiba. Haithu yahmi tifla min hadhihi alakhta, kiasi ambacho kinamlinda mtoto kutokana na haya makosa yote ya kiadabu, makosa ya kiakhlaq, makosa ya kitabia. Wayahmika anta, pia hii kinga inakuja kukulinda na wewe mzazi, ayuha almurabbi, ewe mlezi, hizi kinga na wewe pia zitakulinda. Zitakulinda na kitu gani? Min inhirafihi, Zitakulinda kutokana na kupinda kutoka kwenye msimamo wa haki. Zitakuja kulinda mtoto wako asiharibiki, mtoto akaja kuwa ni yani ibnu tariq, mtoto wa barabarani. Yani mtoto yuko na wazazi, lakini utafikiria kwamba vile amelelewa barabarani. Wasuu akhlaqihi. Pia hizi kinga zitakuja kukulinda wewe kutokana na tabia mbovu, kutokana na tabia mbovu ambazo watoto wanaweza wakawa nazo, au ambazo zinaweza zikasababisha watoto kuharibika, au ambazo zinaweza zikasababisha wewe mzazi ukampoteza mtoto. Na ndiyo maana wakad qila, imesemwa, wana wa hikma wanasema alwiqayatu khairun min alilaji, kinga ni bora kuliko tiba. Usingoji mtoto ameharibika ndipo unakuja kujishughulisha na masala ya namna utakavyomtibu mtoto wako. Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoleki tena. Maji yakishamwagika hayazoleki tena. Kwa hiyo inabidi umuwai mtoto wako mapema kabla bado maji hayajamwagika. Muwai mtoto wako kumpatia kinga kabla bado hajaingia katika ugonjwa ukaanza kusumbuka na kutafutana na tiba. Baadhi ya wanazuoni nao wakasema ad-daf'u aisaru min ar-raf'i, ad-daf'u aisaru min ar-raf'i, kuziwia kitu ni vyepesi kuliko kukiondoa. Kupambana ukaziwia kosa, kupambana ukaziwia fitna, kupambana ukaziwia maharibifu bado hayajatokea ni vyepesi sana kuliko kusubiria uharibifu umekwisha tokea, hautoweza kuondoa, kuliko kusubiria fitna imeshatokea, hautoweza kuiondoa. Tizama mfano, tuchukue mfano wa nchi ambazo zimo ndani vita. Watu wameshindwa kufanya ulinzi wa kulinda vita isitokee sehemu, kisha baadaye vita ikaja ikatokea. Kusema ile vita imalizike ndani ya ile nchi sio kazi rahisi. Kuondoa ile vita ni kazi ngumu. Kwa hiyo protection, kinga, alwiqaya, kinga ni bora kuliko matibabu. Hata mwanadamu, afya yako, tumia vitu vya kuilinda afya yako. Usisubiri uingie katika magonjwa eti ndo uende sasa kushughulika na kutafuta waganga wakupatie dawa wakupe matibabu, utachoka. Unaweza ukajikutana unaumwa miaka na miaka, na ilhali mwanzo kabla hujaumwa ulikuwa na uwezo wa kutafutana na baadhi ya vitu ambavyo vitakusababishia wewe kujilinda. Sheikh akasema wayahtawi hadha alqismu ala 28 qaidatan tarbawiyya. Na hiki kipengele cha kwanza ambacho ni cha kinga, kipengele cha kwanza ambacho ni cha ulinzi kimekusanya au kimeambatana na kaida 28 au misingi 28 ya kimalezi ambayo ndiyo misingi tutakayozungurukia, na tutakapoimaliza hiyo 28 ndipo tutakuja kutazama sasa ingine misingi, mtoto akiharibika tunakwendaje? Mtoto akiharibika tunamlea vipi? Au tunamtibu kwa njia ipi? Au tunamsuluhisha kwenye njia ipi? Kwa hiyo tukitizama kaida ya kwanza ambapo muda hautoturuhusu kusema tuishareheshe, la shaka ndio ambayo tutakayokuja kuanzia katika darsa lingine, lakini twende tunaizingatia kwamba inasema an nuamila abnaana hasaba marhalatihim al-umriya, tuishi na watoto zetu sawa na etape zao za umri, sawa na marhala zao za umri, sawa na miaka yao jinsi ilivyo. Chukua miaka ya mtoto wako igawe, utakavyoigawa hapo utakapojua sasa mwaka fulani mpaka mwaka fulani tutaishi hivi na mtoto. Na haya yote ndiyo ambayo tutakayokuja kuona katika darsa litakalofuatia kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio tutakuja kuchambua hiyo kaida ya kwanza, na ndio ndefu kunako kaida zingine zote. Lakini tukumbushie tu kwamba vile kila mzazi au kila ambaye yuko na mtoto, haya masala ambayo tumeanzia kuzungumza ya kujipima kiwango chake au na nafasi yake katika upande wa malezi, ayafanyie tafiti, ayafanyie kazi, asiyapuuzii, ili kutaka kujijua wewe uko na nafasi gani, ulipokosea upate kupaboresha bora vyema, na pale ambapo ulipopatia upate kujua jinsi gani utabaki na nafasi hiyo au uzidishe zaidi. Na Allah atuafikishe katika kheri, tuje kuwa wazazi bora katika vizazi vyetu. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa, sawa na muda wetu umekwisha kamilika. Tutakwenda hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka pale ambapo Allah atakapotuafikisha kuweza kumaliza kitabu chetu. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa, labda kwa ambaye atakayekuwa na suala anakaribishwa. Naam, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli Shekhe, Allah kulipe kheri, umetupa darsa lizuri ambalo limefahamika. Nilikuwa na swali, unikumbushe hizo marhala ambazo mzazi anapaswa kuwa na mtoto kwa ukaribu, kuanzia labda mwaka wa 7 hadi miaka 15. Mzazi atafanya vipi kuwa karibu na mtoto na kumwelekeza njia njema ya yeye kuwa mtoto mzuri inshallah? Ni marhala ngapi na uzitaji?
Naam, hilo suala la kusema marhala za umri, namna ya kumlea mtoto ni marhala ngapi? Tukisema tuzitaje tutachukua tena muda mwingine, kwa sababu ndio darsa kamili la msingi wa kwanza na ndio msingi ambao tutakaoanzana nao katika darsa litakalofuatia. Ila tu bil ikhtisar, kwa ufupi, umri unagawiwa mara tatu: 7 7 7. Tutakuja sasa kuchambua hizo 7 7 7, kila saba panapatikana hemo nini, kila saba pana nini, kila saba pana nini, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo, shukran. Alafu shekhe, umesema ya kwamba ni bora kinga kuliko kwa mfano kama vile dawa.
Afwan.
Sasa mtoto kishamuona anaanza kuharibika, utamuokoa vipi sasa ili aweze kunyooka? Utampa mawaidha au utafanyaje? Utamwambia achane na marafiki wabaya au utafanyaje?
Mtoto akiharibika inakuwa imetokana pia na mzazi, labda ni sababu na hilo suala lako, maana yake unaturusha mwisho wa darsa, ni mwisho wa kitabu kabisa, katika kaida ya 29 na kaida ya 30. Hizo kaida mbili ndizo kaida ambazo zinakuja kuzungumzia mtoto akishaharibika utamnyoosha aje, utamtibu aje. Kwa hiyo tuwe na subra tu, Allah tuwafikishe na tupatie uhai na afya njema
Naam, shukran shehe wetu, Allah kulipe kheri na kuhifadhi.
sote kwa ujumla. Bila shaka nadhani tutakuwa tumemaliza. Nadhani hakuna hata swala la kuandika swala, nasema
Naam Sheikhana,
naam.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Ibn Majah,
Naam, Allah kuhifadhi na kuzidishie juhudi na ilmu, ndiyo shekhe wetu.
sote kwa ujumla.
Lakini kuhusu swala la dada yetu shekhe, ingebidi labda tufanyie hata tanbii kidogo, labda kuna watu wako katika matatizo ya hivyo, kusema labda wasubirie kutengeneza hiyo hali hadi darsa liishe, labda ukasaidia. Kuna miongoni mwa watu labda kuna matatizo kama hayo kwenye darsa, wanataka tiba au wafanye kuhusu familia zao, watumie njia zipi basi kwa haraka haraka ili waweze kuelekeza vijana, itakuwa ni kheri shekhe wetu.
Si kwamba eti tumekwisha chelewa, lakini hizi kaida ambazo tunazokwenda nazo hizi hizi za mwanzo unaweza ukazitumia, utajikutana umebadilisha baadhi ya vitu fulani. Mathalan, huenda mtoto ameshaharibika na bado angaliki katika ile miaka ambayo inaruhusu mzazi kutabiki hizi kanuni za kiumri, basi haujachelewa. Hapo hapo wewe mzazi umekwisha jua miaka 7 ya mwanzo mzazi ataishi hivi, miaka 7 ya pili mzazi ataishi hivi, miaka 7 ya tatu mzazi ataishi hivi. Ukakutana mtoto wako yupo katika ile miaka 7 ya tatu au miaka 7 ya pili, basi hujakosea. Tumia hii fursa ya ile miaka 7 ya pili umweke mtoto wako katika hiyo kanuni na uweze kukosoa, utakuwa hujaribikiwa vingi. Usingojee eti mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo hizi kanuni za mwanzo pia unaweza ukazitumikisha, nazo pia zinaweza zikawa sababu ya kukosoa baadhi ya vitu, japo sio vyote.
Naam.
Allah tuwafikishe.
Mashaallah, ya barakallahu fik shekhe wetu. Vile vile kuchaguliana marafiki wema, vile vile kumtoa kwenye makundi mabaya.
Hayo yote tumeyazungumza mwanzo kwenye utangulizi, tukasema sehemu ambazo mtoto anatoa iko education, nyumbani, kwa warafiki, shuleni.
Naam,
Kwa hizi sehemu zote inabidi ziwe imara, pakiharibika pamoja mtoto tunampoteza
naam, naam. Shukran sana Sheikh wetu, Allah kuhifadhi na kujalie kwa kheri.
sote kwa ujumla. Kuna mwingine ameandika hapa swala lake, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kuwa ikiwa mtoto sio wako ni wa jirani, ikiwa hakubahatika kupata mtoto, je, afanyeje? Kwa kweli sijaelewa hili swala linakusudia nini. Labda mwenye nalo anaweza akalituambia, au aulize kwa voice, aulize kwa sauti mwenyewe, au atalituandikia hata kwenye njia ya WhatsApp, kisha kwenye darsa lingine tutalianzia lenyewe kwa taufiki yake Allah. Yote inawezekana. Allahu Akbar. Maanake anasema nakusudia mimi sijapata mtoto lakini ni wa jirani, nafanyeje? Huyo mtoto wa jirani wewe ndio unamlea. Kama wewe ndio unamlea, basi mlee kama mtoto wako. Tumikisha zile kanuni za kumlea mtoto apate malezi bora. Au inawezekana sio wewe ndio unamlea, lakini mtoto wa jirani yako, ila ukakutana labda una bahati huyu mtoto anakusikiaga. Tumia hizi kanuni kwa huyu mtoto, zile zenye zitawezekana uzitumikishe, na itakuwa ni sadaqatun jaria ambayo utakuwa umejitolea, na Allah atakulipa kheri kwa kuwa sababu ya huyo mtoto kuongoka na kuja katika msimamo wa haki. Nadhani tutakuwa tumeeleweka, na nadhani hakuna lingine suala. Tumwombe Allah tupatie elimu yenye manufaa, Allah tupatie mwisho mwema, Allah tujalie tuwe wazazi bora katika vizazi vyetu, Allah atupatie, atuthibitishie kufariki hali ya kuwa tupo Waislamu, na atuthibitishie kaulu la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.